Website tatu ambazo ni nzuri kwa kununua bidhaa kutoka China. So number one, my favorite one, ni inaitwa 1688. Hii ni website ya Kichina ambayo I'll show here in the camera, ambayo iko kwa ajili ya Wachina. Viwanda vingi vile vidogo na vikubwa vyote viko kwenye ile website. Wanauza bidhaa kwa bei che sana, na pia rate yao ya exchange ni ya China. Kwa hiyo unaweza utumia hiyo website kuagiza bidhaa kwa kutranslate, kwa sababu changamoto kubwa hii website ni lugha, yani lugha ile ni ya Kichina. Kwa hiyo na wengi wetu hatuelewi Kichina, but you can use it kuagiza bidhaa zako na ukapata bidhaa vizuri kabisa. Website nyingine ambayo ni nzuri kwa ajili ya kuagiza bidhaa kutoka China ni AliExpress. AliExpress ni nzuri pia, unaweza kupata bidhaa kwa bei nzuri, but changamoto kubwa ya AliExpress, wauzaji wa kule sio wenye viwanda. Kwa hiyo wengi wao ni middlemen ambao wanauza bidhaa, ina maana wananunua na kuuza, so price utaipata iko juu kidogo, but na pia mara nyingi kupata quality ya bidhaa nzuri, endapo kama unajaribu kuagiza bidhaa kwa ajili ya biashara, inakuwa ni changamoto kwa sababu utakutana na quality ambayo ni mara chache sana ni kupata quality nzuri kupitia AliExpress, but ni application ya Kichina pia ambao wauzaji wa China wako mule wengi na wanauza bidhaa tofauti, aina zote za bidhaa unaweza ukazipata. But my favorite and the best one kwa wewe mfanya biashara ambaye unahitaji kufanya biashara, website nzuri ya kuitumia ni Alibaba. Alibaba kule unadili na manufacturer pia. Actually, the good thing about Alibaba, lugha inaeleweka, ni lugha ya Kiingereza ambayo everybody can learn it na akaielewa, tofauti na lugha ile ya Kichina. Kwa hiyo Alibaba kule unadili na wenye viwanda, na viwanda vingi, wenye viwanda kule ni wengi. Kwa hiyo unadili na kiwanda ambacho kinatengeneza bidhaa, kama ni kiatu, kama ni nguo, chochote kile kinakuwa unakuwa unadili nacho moja kwa moja. Kwa hiyo the good thing about Alibaba, unaweza ukapata best price, yani bei ambayo ni ya chini au bei, yani bei ya kiwandani. Nafikiri unalielewa hilo swala. Kwa hiyo you need to find a good supplier kwa ajili ya bidhaa yako and ukafanya research ya kutosha. Zungumza na masupplier tofauti tofauti, kule utapata bei nzuri sana, negotiate uwezavyo na utapata quality nzuri, yeah. Ila make sure kwamba bei unaonunua bidhaa hakikisha na quality inaendana. Fanya research yako ya kutosha, but this is the best application kwa ajili ya kuanza biashara, kwa unataka kuanza biashara au kwa ajili ya bidhaa zako mwenyewe binafsi za matumizi yako. So website ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya kuagiza bidhaa, which is my favorite na ambazo nazitumia. So nikukaribishe na wewe ambaye unahitaji kuagiza bidhaa, jiunge kwenye programu yetu kama unahitaji kujifunza, na pia kama una swali lolote unaweza kucomment hapo chini, yeah, na pia ukalike.